Ambia ilani hii iliyojaa mambo mbalimbali yakiwemo ya mkoa huu wa Kagera tunaendelea kutekeleza. CCM oye! CCM oye! Kwa CCM ndio chama aminiwa, CCM ni chama tegemewa, CCM ni chama aminifu, CCM ndio chama mkombozi wa matatizo yetu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Leo tunafika miaka 46, tunayo mambo mengi ambayo tumeyatekeleza. Tunaposema tumetekeleza mambo mengi, tunayaweka katika awamu mbalimbali. Chama hiki kimeanza muda mrefu na kinaendelea kufanya na kuboresha na kuunganisha yale ambayo yanatakiwa yafanyike. Mwaka 2020 tulikuja hapa kunadi ilani hii, na nyie kwa kuwa mnakielewa vizuri Chama cha Mapinduzi, mnakiamini sana Chama cha Mapinduzi, na chenyewe Chama cha Mapinduzi kwa kuaminika kwake kinakuja kuhakikishia leo kwamba kutoka mwaka 2020 mpaka leo 2023, katika kipindi cha miaka miwili chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumefanya mambo mengi sana. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Dr. Philip Mpango oye! Dr. Mwinyi oye! Hao ndio viongozi wetu wakuu katika nchi hii wanaotoa maelekezo kwa serikali ambayo imeundwa na ambayo inaendelea kufanya kazi. Kwa bahati nzuri sana leo nimepata heshima na mwenyekiti na Chama cha Mapinduzi mkoa huu kuwa mgeni rasmi, lakini mimi kwa jukumu langu nilopewa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kusimamia shughuli za serikali. Na kwa kuwa jukumu langu ni hilo, ndio kwa sababu nilikuja na wakuu wa mikoa angalau miwili waje wawaambie nini kimetekelezwa kutoka ndani ya ilani hii ya CCM yenye kurasa 303. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Nataka niwaambie yote ambayo Chama cha Mapinduzi kimeiagiza serikali hii, yote ambayo yamechanganuliwa kwa Wanakagera kutekelezwa ndani ya mkoa huu na wilaya zake yatatekelezwa kwa zaidi ya asilimia 95. CCM oye! Nataka niwaambie kwamba serikali yetu toka rais wetu ameingia madarakani katika kipindi cha miaka miwili, Dr. Samia Suluhu Hassan amejipambanua katika majukumu kadhaa na ameyapangilia. Moja kati ya jukumu kubwa ni kuhakikisha kwamba serikali yake inatengeneza utaratibu wa kuinua uchumi wa nchi, ule uchumi jumla na uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa kutoa fursa za kila Mtanzania kushiriki katika shughuli za maendeleo ili aweze kupata pato litakalomwezesha kuishi wakati wote. CCM oye! Kwenye eneo hili Mheshimiwa Rais ametuagiza sisi serikali tusimamie kwenu wananchi namna mzuri ya kufanya biashara. Wako wafanyabiashara wadogo kabisa maarufu machinga, wako wafanyabiashara wakati, wafanyabiashara walio kwenye maduka na maeneo ya masoko, lakini wako wafanyabiashara wakubwa wenye viwanda na biashara zile kubwa ambazo zinaleta huduma kwenye maeneo yetu. Jambo hili linasimamiwa vizuri. Nataka niwahakikishie tuendelee kusimamia, na wana CCM muwe na imani na serikali yenu ambayo sisi watendaji tuko hapa wawakilishi wao, kwamba tutafanya jukumu hili kwa weledi na uaminifu na uwajibikaji wa hali ya juu. CCM oye! Hamkukosea kututeua kuwa watekelezaji wa ilani yenu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wana CCM na wakereketo wa CCM, muendelee kuiamini ilani hii kwamba ni ilani inayotekelezeka, na muendelee kuithamini serikali yenu, kuona kuwa ni serikali ambayo inaweza kutekeleza maagizo yenu. Na haya ambayo nimeeleza hapa ni sehemu ya mkakati ambao rais ndiye mwenyekiti wa chama ameelekeza serikali itekeleze. Lakini kwenye eneo la uchumi, leo hii mmeona fursa iliyotolewa ya wazi kabisa ya wawekezaji imefanya maboresho ya namna ya kuwekeza hapa nchini, na inaendelea kutoa wito kwa wawekezaji wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Lengo ni kujenga viwanda, Lengo ni kulima mashamba makubwa ili tuongeze uzalishaji. Lengo ni kupanua wigo wa uwekezaji kwenye migodi ya madini. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma za jamii ili wananchi wanufaike na maisha yao ya kila siku. Mheshimiwa Rais amejikita katika kutatua changamoto ya ajira hapa nchini. Ajira ni changamoto duniani kote, si tu Tanzania, ni duniani kote. Idadi ya watu ni kubwa kuliko hata maeneo ya kufanyia kazi. Lakini nini tafasiri ya ajira? Ajira ni shughuli yoyote unayoifanya inayokuingizia mapato ya kuendesha familia yako, wewe na familia yako. Hata kama unapiga brush na inakuingizia mapato, ni muhimu kuimarisha sekta hiyo. Mafundi, sekta hiyo. Kilimo, sekta hiyo. Wale wachache sana wapata nafasi serikalini, wale ndio wanaonekana wana ajira, ile tunaita ajira rasmi. Lakini ajira nyingine hizi ni zile sekta ambazo watu wanajishughulisha wenyewe. Nini serikali yenu imefanya kupitia Chama cha Mapinduzi? Tumepanua wigo wa uwekezaji. Wawekezaji wanaoweza kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali waje, ajenge kiwanda. Viwanda vina tabia kuchukua watu 100, 200, 1000, kama alivyosema mkuu wa mkoa kwa Kagera Sugar. Na ameeleza Kagera Sugar ina watumishi zaidi ya 8,000, 9, 10 huko. Na mimi nimefika kuwaona. Hakika Kagera Sugar, mkoa wa Kagera amefanya vizuri. Piga makofi kwa Kagera Sugar. Kwa hiyo wananchi, uwekezaji ndio jibu la kupunguza changamoto na makali ya kukosekana kwa ajira. Sekta ya kilimo, Mheshimiwa Mneki Karimu amesema kwamba uko mpango wa serikali wa kuwawezesha vijana kupata ekari 10 10 kwenye maeneo yao ili waingie kwenye kilimo na halmashauri zao ziratibu namna ya kupata mikopo kuweza kulima eneo hilo la ekari 10. Nataka niwaambie mwongozo umeshatoka na mkoani Kagera umefika. Wizara ya Kilimo, wataalamu wanakuja mkoani Kagera wiki ijayo kuanza kupita kwenye halmashauri ambayo iko tayari ili vijana kwenye maeneo hayo waanze kazi. Agizo, wakuu wa wilaya, mko hapa, mkirudi nenda mfuatilie kama programu hiyo imeanza. Kama haijaanza, anza mara moja. Ita mkurugenzi wako, afisa kilimo, uliza mmepanga hiyo bloko ya vijana iko wapi? Mkuu wa wilaya kaione kama ipo. Taka tuanze hiyo programu nchi nzima kwa wakati mmoja, ili muandae vijana waende kwenye maeneo hayo. Wale ambao wako tayari kulima wapewe maeneo, wapate na hati za maeneo hayo, ili ziwasaidie hati ile kuwa ni chombo dhamana kwenye mabenki ya kupata mikopo, na ile mikopo yenu halmashauri vijana waipate. Kwa hiyo njia ya kutatua ajira ni hiyo.
Kwa dhati ya moyo wangu niseme nashukuru serikali ya awamu ya sita kwa miradi mikubwa inayoendelea hapa kwenye jimbo hili la Biharamulo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niseme kwa miaka hii miwili na takriban miezi mitatu ambayo nimekabidhiwa ilani hii kama mbunge wa jimbo hili la Biharamulo, nimeona mambo makubwa sana yanatendeka hapa, na wana Biharamulo waliosimama hapa ni mashahidi. Nimeingia katika ubunge tukiwa tunapokea pesa ya barabara TARURA milioni 600 takriban na 80. Lakini ninapoongea leo, bajeti iliyopita juzi ilikuwa bilioni 2 na takriban milioni 800. Yote hii ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita anaifanya ya kuwaletea Watanzania maendeleo na pia kutekeleza ilani ya CCM. Tumepokea madarasa ya Uviko 91 kwa shule za sekondari, 68 kwa shule shikizi. Mwaka jana tena tumepokea 91 kwa shule za sekondari. Kwa hiyo habari ya shule hakuna mtu aliyechangishwa mchango kwa ajili ya madarasa. Kazi mama anaoifanya kwa ajili ya kuwanyanyua wana Biharamulo awaletee elimu ni kubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya hilo. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa na shida ya maji sana hapa Biharamulo kwa sababu hatuna vyanzo kabisa. Hatuna mto mkubwa wa kuweza kutupatia maji. Kwa hiyo nilipeleka proposal na proposal ikapita. Sasa usanifu ukafanyika kuhusu kuleta maji ya kutoa ziwa Victoria. Kwa hiyo tutapata maji yanayotokea Chato. Na wiki ile iliyopita wakati tumeanza bunge nilikuwa na Aweso na katibu wake. Tumeongea, wakaniambia kwamba tayari kuna mzabuni ambaye ameshapatikana kwa ajili ya kufadhili huu mradi.
Kwa kuna vitu walikuwa wamesema vifanyiwe changes, baadaye ile serikali ambayo itafadhili huu mradi watafute mkandarasi, mradi huu uanze kutekelezwa. Kwa tunayo hakika Mungu akitusaidia, kabla ya 2025 ahadi hiyo ambayo imeahidiwa na ilani hii na mgombea wa CCM alituahidi katika uwanja huu siku ya nane nane kwamba tutaletewa maji ya ziwa. Nina hakika maji haya yatafika sawa na ambavyo nimeahidiwa na wizara husika inayodili na mambo ya maji.